Tena naomba nisikilize. Huyu ni mtoto wangu mimi. Unataka kufanya chochote kile.
Hivi Salim, hivi usiwela kuashia nini wewe? Sishakwambia sikutaki. Kwa nini unifuatilie? Unataka nini kwangu?
Sara, lengo langu mimi sio hadithi ya mahusiano. Isipokuwa lengo langu ni mapenzi na ndoa tu. Hitaji langu mimi ni kukuoa wewe. Tafadhali naomba nikubalie Sara.
Mungu alijalie kwa hilo, lakini sio kwangu mimi.
Sara.
Niza nimekuelewa. Ila mimi sina ugeni na wanaume na wala siwezi kuichukia ndoa. Kumbuka hapa kuna utofauti mkubwa. Kuna Salim na pia kuna Sara. Hebu tuachane na hayo.
Hapana, hapa nimezungumza kwa uchache tu. Hujaelewa dhamira yangu. Hebu mpe nafasi ya kimahusiano, hata ya maneno tu, ili uelewe dhamira yake.
Ah, bwana Sara, hebu njoo na chakula bwana. Chakula mtu bwana wewe. Njoo bwana. Hivi kweli chakula mtu kama mimi kweli? Mbona kila siku mimi tu? Hebu angalia wenzangu wanakula chakula kizuri wanamaliza hiki.
Kila siku mimi tu ninakupa huo. Sasa itakuwa mimi silipi.
Basi lipa nusu.
Ah, ni sawa nalipia. Hiki 2000 mimi nalipia buku.
Sasa hizi.
Safi.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, kila kitu kimeisha. Nimetoka kwa mwenyekiti, nimeongea nao, yote yamekwisha. Kinachohitajika uingie ndani, uchukue hati, tukamalizane. Kila mmoja hapa kila cha kwake.
Kaka, unajua ni rahisi sana kuhamisha msiba kuliko kaburi. Yaani ya sasa ni yale. Kwa unavyofikiria tutayapeleka wapi yale makaburi?
Pumbavu wewe. Kwani mimi nimekwambia tunauza makaburi? Au nimekwambia naomba hati ya makaburi? Nimekwambia naomba hati ya nyumba. Yale makaburi hata ukichukua shuka ya futi 6 kwa 6 ukayafunika, lazima nafasi itabaki. Kwa maana ni sehemu chache. Tunachouza ni nyumba na choo peke yake. Sasa kinachokusumbua wewe ni kipi? Alafu unashindwa kuelewa kitu kimoja ndugu wangu. Sikiliza mdogo wangu. Mimi lengo langu ni zuri tu, tena la kujenga kabisa. Najua kwamba wale wazazi wamepumzika, lakini mimi ninachohitaji utoe hati, kila mmoja abaki na cha kwake. Sio unaelewa vizuri?
Unajua kaka, mimi nilikuwa narudia mazungumzo yangu kila siku, itaonekana mimi mjinga, na hata wazee kabla hawajafa walishasema kwamba huu mji ni mali yetu, ni amana yetu, pasitokee mmoja wetu akawa na tamaa ya kutaka kuuza. Hivyo basi mimi nafuata maagizo yao, sifanyi tofauti. Na kingine, kama hati ya hii nyumba unayo wewe, utakifanya hicho ambacho nataka kufanya, lakini kama hati ninayo mimi, basi tajua nifanyeje mimi.
Pumbavu wewe! Yaani unafikiria mimi nyumba ni ya kwako? Au nyumba ni ya kwako? Sasa yote ni kwa huruma yangu. Sasa hivi yaani makaburi na chochote kilichopo hapa nauza. Wale wameshakufa na walikuwa wamekufa. Kunguni wewe, farasi, mbuzi mbele kondoo.
Wazee wangu, najua mimi sina nguvu za kushindana na kaka yangu, isipokuwa mimi nategemea baraka zenu tu. Shida sio mimi kuhama hapa, isipokuwa ni nyinyi kuyumbishwa. Nachofia ni hicho tu. Ninavyofikiri ni mmiliki gani atakayekubali kukaa na nyinyi hapa pindi atakaponunua?
Wewe mtu anakaa na choo ndani, sema si hawa. Sikilizeni wazee wangu. Unajua huyu anashindwa kunielewa. Lengo langu mimi ni zuri. Baba wewe hapo na nyumba yako, mama pia una nyumba yako, na mimi lengo langu mimi niwe na nyumba yangu, Salim naye awe na nyumba yake. Sasa mimi sijajua kipi ambacho yeye hajakielewa kinachomfanya anatoa toa machozi ili mradi tu mumpendelee. Hawakupendelei, sisi wote watoto wao. Usitie ujinga hapa. Wewe vipi wewe? Nimeshamalizana na serikali na nimeshamalizana na mwenyekiti. Kama unaweza bishana na serikali, pindi mkubwa wewe. Imeisha hiyo.
Melvin, shoga yangu, huu upepo wa bahati unaopishana nao utakuja kuukumbuka. Wapo wenzio wanatafuta nafasi kama hiyo, lakini wewe unaichezea.
Acha upite. Sina muda nao na wala sifikirii. Ninachoangalia sasa hivi ni maisha yangu na mwanangu tu. Upepo kama huo unapokuja ukufanya ujisikie vizuri, na unapoondoka ukuachia joto kali na lenye maumivu. Mwambie Salim, kuna wanawake wengi sana wanaohitaji upepo kama huo. Aende.
Sawa, nisikulazimishe. Sogea mwaya, sogea nikupe utamu.
Furaha hiyo kwema. Basi ngoja nikupe kiti ukae.
Bibi wewe, simtaki kitu wala shetani. Mdomo wangu tu unanitosha. Mtoto una nyota wewe, tena inang'aa kama mbala mwezi.
Sijakuelewa.
Utanielewa tu bibi wewe.
Ni za kwako? Umesitoa wapi? Umevunja kikoba.
Bora hata ningevunja kikoba ingekuwa za kwangu na ni mali yangu na ni siri yangu. Za kwako bibi wewe, zimetoka kwa Sari. Haya, bahati ikoje? Juzi tu umetoka kulalamika pesa huna na mtaji wako umeyumba. Kazi kwako bibi. Gala benki ndio hii. Nimekupitia usoni.
Kweli wewe ubadiliki. Na hatua uliofikia ni mbaya sana. Kumbe ni mfanyabiashara eh? Unaniuza mimi? Kwa vile nikwambia nina shida na mtaji wangu umeyumba. Ukaona badilishane maisha yangu mimi na pesa, si ndio? Wewe ni rahisi kuniua. Na ungepewa bomu ungeleta hili linilipue. Sasa sikiliza nikwambie. Kamwambie Usalim, maisha yangu mimi yana thamani sana kuliko pesa zake. Siku nyingine wewe ni rafiki yangu, sitakufukuza hapa kwangu. Ila ukija na mambo ya Salim utanijua.
Haya. Nitamueleza nini huyo Salim? Nilivyojimwaya mwaya mama na kuongea maneno kwamba ukipeleka pesa tu atakukubalia. Nimeshindwa kumalizia hata nywele zangu. Limenishuka shuka. Nazirudishaje mimi hizi?
Kweli yeye ni jeuri. Na hii ni alama mbaya sana kwangu. Kama umefikia hatua ya kuikataa pesa yangu mimi, manake ile imani ya kupata jibu zuri kutoka kwake haipo kabisa. Kikweli nakata tamaa. Nakata tamaa kabisa ya kuwa naye.
Hapana Salim. Hauna haja ya kukata tamaa. Niachie mimi hii kazi. Wacha niangalie madhaifu yake yako wapi.
Ida, kwanza nakushukuru sana kwa kuwa umekuwa na imani sana na mimi. Na pia nikusihi tu, achana kunipambania mimi. Kwa sababu unatumia nguvu nyingi kupambana juu ya kwangu, lakini majibu yake ni hasi tu. Wewe endelea kufanya shughuli zako zingine.
Salim, unatakiwa ukumbuke kwa yule ni rafiki yangu. Alafu nimemweka hapa. Ndio maana nikakwambia yule ni rafiki yangu mimi. Na mimi ndio Ida dada wa mjini. Hapa kwangu achomoki. Atachomokaje? Usijali. Tutajaribu kupita njia nyingine.
Wewe unafikiri tutumie njia gani? Njia gani tutumie kama pesa imeshindikana?
Salimu, labda nikwambie kitu kimoja. Sala na sababu za kumpelekea kuwa hivyo na nitazifahamu tu.
Mimi nafikiri yeye hana sababu ya msingi kukataa. Hana sababu gani yule? Mimi ninachoamini ni kwamba yeye ameshajua kwamba mimi nampenda. Na ndio maana anafanya haya yote. Anifanyia kusudi mimi, amejua kwamba mimi nampenda, namthamini, namjali. Mimi kama angekuwa anaona machozi na kwa ajili yake kila siku, asingekuwa ananifanyia hivi bwana, ananifanyia kusudi mimi.
Salimu, basi wewe usijali, niachie mimi. Mimi ndo Ida. Nakufanyia kazi ngapi nishindwe ile?
Sawa.
Mama, ninaumwa.
Pole mwanangu, utapona.
Leo unalia nini mama? Unasema nitapona tu.
Kwanza naomba samahani kwa nilichokifanya jana. Haikuwa dhamira yangu. Ila nilichojia hapa, mwanangu Melvin anaumwa sana. Na ndani sina hata akiba ya pesa. Kama una pesa kidogo naomba nisaidie. Nitakurudishia.
Hiyo pesa kunirudishia mimi utaipata wapi? Mwenyewe ulijiona mjanja kukataa pesa za Salimu. Ukajalila mchana tu, ukasahau kama kuna la usiku. Haya sasa, la usiku ndio hilo limekufika. Mimi mwenyewe mwanangu sina hata mbuni nyekundu. Ngoja tuone. Haya. Nisubiri.
Mimi nimekuelewa unachokitaka. Na najua dhamira yako. Lakini mimi siwezi kufanya hicho unachotaka, mimi siwezi kukupa haki wewe ukauza hii kwa. Kwa peke yako. Kwa nini unataka kuuza kwa nini yako?
Kila mmoja anatakiwa baba amelala pale, mama amelala pale. Wewe utafuta kwa kulala na kwangu mimi pia kwa kulala.
Lakini tunauza. Lakini tunakumbuka wazazi walichokisema.
Wewe umeshakufa, wewe umekufa.
Kama amekufa tufanyeje?
Sasa kwa nini unalala haki?
Wewe amekufa twende tunaua.
Nisikize basi, nisikize tena hiyo.
Takatira basi unatoa haki utoshi. Takatira ile panga unajua. Sawa, panga ile. Nisikize kabisa kwa panga ndio tuongee. Sema sasa. Ah, mimi stoi. Ah, mimi stoi. Ila.
Pole sana Sara. Ida ameniambia kila kitu.
Hivyo basi kama vipi muandae mtoto tuende naye hospitali haraka.
Kiukweli Salimu ana huruma sana mvulana wa watu. Yaani natafakari isingekuwa yeye Melvin angekuwa katika hali gani? Yaani ametoa gharama zote tena bila wasiwasi mtoto wa watu.
Ni kweli Hilda. Huruma yake nimeiona. Na Mungu amjalie kwa kweli. Yaani bila yeye sijui kingetokea nini kwa mwanangu. Ila lazima nilipe fadhila.
Shoga yangu, hicho ndio ulichokiacha na nilikuwa nakisubiri kwa hamu. Unadhani sasa hivi kuna shida kusema nao peke yako? Ndio ushapata mshirika. Hali hiyo tu hujamkubalia. Je, ukimkubalia pesa zote zinakuwa za kwako.
Hilda bwana, maneno marefu kama kanzu.
Sawa.
Hapo. Kula umalize. Kula umalize. Hapo baadaye tutakula nini? Chipsi. Melvin bwana. Chipsi mtakula gani kwa rafiki yangu? Hapa ugali, sawa eh? Wali, samaki, ndio vyakula hiyo. Sawa? Kwa mgonjwa kula chips inakuwa sio vizuri. Karibu.
Asante.
Sisi tunakula machungwa bwana.
Naona. Sali. Ni bora umekuja. Maana umenipunguzia umbali mrefu. Kiukweli nashukuru sana kwa ulichokifanya. Bila wewe sijui kingetokea nini. Nalazimika kulipa fadhila ulichonifanyia.
Maana hapa mjini ningeumbuka. Hapo unaponiona nimetoka kwenye kikoba. Lile deni lilikuwa 50,000. Hizi hapa. Nalazimika kulipa hizi pesa.
Sara, kwa nini unanifanyia hivi? Unahakika kwamba mimi nimekopesha?
Kwani Hilda kukwambia?
Mimi nilipotoa hizi pesa sikuwa na maana ya makopesho kwako. Mimi nilifanya hivyo kwa ajili ya mtoto tu. Kwa nini unanifanyia hivi kila siku? Hii ni pesa ngapi unarudisha hii? Unanifanyia kusudi, si ndio? Hii pesa sio ya mwanangu mimi. Hii
Yaani Sara huna akili kabisa rafiki yangu. Hivi umeshindwa kucheza na akili ya Salimu? Umesahau kuwa kila na kipofu usimshike mkono? Kula upande wake, ajione anakula sana. Mimi uliposema kuwa unaenda kumlipa fadhila nikasema yes. Mapenzi moto moto. Hivi fadhila uzaenda kumlipa ndo zile za kikafiri kafiri. Kwa nini unamuumiza kijana wa watu? Sijapenda kiukweli.
Hilda, katika maisha yangu niliapa kutokufa na deni. Na hata nilipokuja kwako nilikuja kwa lengo la kukopa. Na ule ni mkopo. Sasa sijui umemwambia nini Salim kuhusiana na hilo.
Sawa sawa. Njoo njoo sawa. Njoo chakula, yaani chakula michanga kibao. Mimi ni masababisho ambao tunapata kuongezeka hospitalini. Leo chakula vipi? Mbona mzima wewe? Chakula kilipi?
Tulia hapa, tulia.
Nini? Nini?
Tulia. Tena tulia kama moja.
Nikinyume.
Usijifanye unalala kwa kuta na kiganja cha albino.
Yaani kwa kama ikinyuma mimi sisemi. Wewe sawa. Wewe sawa. Wewe hebu muona jina hili. Linacheza kwa sababu chakula chako.
Wewe baba wewe. Nisikilize. Sawa, nyinyi mmezoea kumuonea huyu kwa sababu ni mpole kafikiri mchuzi wa mchicha ambao hauna chumvi. Sasa nisikilize. Niko hivi. Nyinyi ndio wateja wao ambao mkija hapa kila siku mnafanya migahawa watu inarudi nyuma. Niko hivi sasa hapa leo utatoa hela.
Ah.
Ndio nimeshasema mimi ndio Hilda. Hapa hela inatoka. Sara shika, unamdai shilingi ngapi? Unamdai shilingi ngapi? Shilingi ngapi ongea? Baba, shika hii.
Ah, sawa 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 sawa.
Shika.
Hiyo 1000 na wewe 1000. Kama sasa na 20,000 basi sasa mchango.
Wewe chenji hapa hairudi. Nisikilize. Hapa chenji na usirudishe chenji. Hapa tupati.
Sawa. Sawa, hebu tuachane nao bwana sawa. Nige mchango basi.
Hivi unanielewa vizuri?
Hata 2000 basi.
Sasa hapa chenji hamna kurudi. Yaani ukirudisha chenji utanijua. Hapa irudi chenji, mmezoea kumuonea. Hapa chenji hairudi.
Mimi najua hujui mgawa. Sawa, analeta wateja hapa ni mimi. Mimi kila siku nafika hapa nakuletea wateja wewe. Wewe sio mgeni wa leo tu, wewe vipi wewe?
Wewe nimesema neno.
Sawa. Wewe si sawa sawa leo. Sawa bwana, kwa mgawanyo mbovu huo. Nakuletea rafiki tena hapo.
Nenda bwana wewe.
Vini?
Mimi nilikuwa nabadilisha nguo.
Sijui kama hujatimua timua nguo ndani huko. Maana wewe uko ndani uko salama kweli. Sijui kama hujatimua timua.
Sara, wala tusikimbiane. Sijaja na ujumbe wote kutoka kwa Salimu.
Hapo sawa.
Sara, wewe ni mwanamke mwenzangu na ukiangalia ni bado msichana mdogo sana. Hebu nipe sababu inayopelekea kuwachukia wanaume.
Huwezi kuitangaza chungu kama hujawahi kuionja. Kama nilikuwa mjinga kutembea mibani na miba ikaniadhibu, kamwe sitoweza rudia tena kutembea bila viatu. Kiukweli Akili yangu inaweza kupokea hisia yoyote, lakini katu siwezi kuruhusu moyo wangu kupokea hisia za mapenzi. Nimelazimika kuishi maisha haya. Sikutegemea kama ningeweza kuyachukia mapenzi. Mjomba hajui kinachoendelea, ila kwa kuwa amemezeshwa sumu na shangazi ya kwamba mimi natoka nje usiku naenda kwa wanaume, jambo ambalo sio la ukweli. Ukweli ni kwamba niliwahi kumfumania shangazi mara 4 akiwa na wanaume, tena na mikao ya kimahaba.
Pole sana Sala kwa waliokukuta. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sitokufukuza. Na hapa ndo nyumbani umefika. Lakini maisha yetu kama unavyoyaona. Leo tumepata, kesho tumekosa. Mimi nakukaribisha, karibu sana.
Hilo halina shida, ninachohitaji mimi ni amani tu.
Ndugu yangu, mimi sasa hivi nimepokana na chama la ubachi. Nimepata mtoto mzuri, nimemchukua nimemweka ndani. Kwa hiyo masuala ya kula kula migawani tena sijui nini, pigo zile mimi sina tena. Ushafahamu? Kwa hiyo yani ile ukitaka kula nyumbani pale masaa 24 unaenda unakula, si unaondoka zako, shemeji yako yupo pale.
Unajua unachonishangaza ndugu yangu? Jana asubuhi tumeshinda wote. Sasa haya maamuzi ya ndoa umeyafanya saa ngapi? Au jana ndugu yangu umefumaniwa?
Hamna. Yule mwanamke bwana, kusema za ukweli, alifukuzwa nyumbani kwao, na mimi ni mpenzi wangu tokea muda mrefu sana. Ushafahamu? Kwa hiyo nikaona siwezi nikamtupa, nimchukue nimnusuru, nimweke ndani, maisha mengine yaendelee. Yule ni binadamu kama binadamu wengine, ana shida. Kwa hiyo mimi nikamchukua nikamweka ndani. Kwa hiyo sio vibaya, ni mpenzi wangu, siwezi nikamtupa, nampeleka wapi? Ndio nishamwona na matatizo.
Yaani wewe rafiki yangu wewe ni kubwa jinga kabisa wewe. Tena ni mjinga. Na ndio maana mimi siku zote kwamba mwili na ukataa. Kwa maana kwamba mwili unadumaza akili. Ndio wewe sasa akili imeshadumaa. Yaani wewe mtu kafukuzwa kwao na familia yake na baba yake na kaka yake. Na nani na mwanaume wake, na mwanaume wenyewe ndio wewe. So na ndugu zake. Wewe unakubali tu kumkumbatia. Sasa nakwambiaje, unajipeleka katika mlango wa jela mwenyewe. Unajiingiza kwenye mlango wa jela. Sasa kwa taarifa yako, utapokamatwa ukafungwa, ukaenda jela, ukiwa jela sije kukutolea dhamana. Huo ni ujinga wewe. Wewe unafikiri akifa utampeleka wapi?
Sikiliza ndugu yangu, mapenzi unapoanza kumtokea mwanamke, yani ya kwamba unakuwa unampenda sana, lakini ukishafanya naye tu tendo la ndoa na akishakuwa mpenzi wako na umemzoea, basi huja chuki, ugomvi ndani yako na kuachana ile rahisi sana.
Kwa hiyo unaona mimi nakufitini, nakufitinisha katika mapenzi yako. Acha ujinga wewe. Mimi nafanya hivi kwa upendo wangu kwa wewe Abu. Abu wewe mimi ndugu yangu siwezi kukuacha unapotea. Mimi nakwambiaje, huyo mwanamke ningemjua timbo yake ingekuwa kubwa. Sasa kwa taarifa yako Abu, mimi siwezi nikakuacha wewe unapotea. Mimi naenda kumtimua. Si uko nyumbani?
Sikiliza kwanza, we madamu umeshaongea eh? Mimi yani ile nitalifanyia kazi kama ndugu yako, wala usihofu. Mimi na wewe hatuwezi tukagombana kwa sababu yani ile unanishauri vitu vingi sana ndugu yangu. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali,
Huo ndio wanaume sasa. Sio ndio rafiki yako tena nakushika unajaza kujilegeza legeza. Hapo mimi siwezi kukuchekea hata kama ukinichekesha siwezi kucheka mpaka pale nitapoona maamuzi yako.
wala usihofu.
Fanya hivyo.
Basi sawa, hamna tatizo. Basi sawa ndugu yangu.
Jana niwakomesha. Niwapiga sana kwenye kijiwe. Sasa hapa leo nimenogewa, acha nikawaonyesha.
Basi sawa, wewe tangulia, mimi nakuja.
Solo.
Hili jambo la kukaa mimi na wewe hapa hatujalifikiria kiundani. Isitoshe, kumbuka wewe ni mtoto wa mtu. Kwa hiyo basi nachoomba uchukue tu begi lako uende nyumbani, halafu mimi taratibu za kuja kutambulika nyumbani kwenu yani ile zitafuata. Kwa Sababu hili swala ni hatari sana unajua, kwa sababu kuna matatizo ya mchana na usiku. Inaweza likakukuta usiku afu mimi sijui wewe kwa kupeleka wapi. Sijui umenielewa kwa umakini.
Hapana Abu, mimi siwezi kwenda. Kwanza nitaanzaje mimi?
Sasa utaanzaje vipi wana Sala? Ulianza vipi kutoka mguu mosi mguu pili kutoka kwenu kule kuja hadi hapa? Ulivyoanza kutoka kwenu kuja hadi hapa na hapa hapa anza hivyo hivyo kutoka hapa kwenda kwenu. Sikuelewi. Au mmepanga njama nyinyi yani kwamba nile huko kwenu mlikotoka huko kiamba nkupe yani kwamba mimi mnifunge. Na mimi nakwambia vipi kama mlipanga njama huko huko nyumbani kwenu sio hapa. Na afungiki mtu mwaka huu. Mimi ndo mtu wa mjini hapa.
We dada. Vipi? Eh? Upo katika mazingira kama haya, unakaa sehemu kama hii. Tatizo nini?
Hii ndiyo maana yangu, acha maisha yaendelee.
Dada, unanishangaza. Mimi katika maisha yangu sijawahi kuona amana ya matatizo alafu mtu anakaa katika sehemu hii. Mimi najua wewe utakuwa na tatizo. Naona kama dada yangu una masaibu, na maswaibu. Naomba tuongozane kama utaki. Wala usiniogope. Mimi ni mtu mwema tu kwako. Ni muungwana mimi. Sasa inuka. Siku nyingine mnapopata matatizo msikimbilie kukaa vichochoroni kama hapa. Mnajizailisha. Siku nyingine matatizo hayakaliwi chini kama hivi. Chakula kitamu sana. Sikutegemea kama ningeweza kukimaliza.
Aya, asante.
Sikutegemea kama ningeweza kukimaliza. Ila Sara, nalazimika kuomba msamaha kwa kitendo ambacho nimekitenda jana usiku. Kiukweli nilikuwa na haraka haraka tu. Naomba unisamehe. Si unajua sisi wa wanaume uvumilivu unakuwa mdogo sana kwetu.
Nikuulize kitu.
Wewe niulize tu.
Hivi kwa nini wanaume wanakuwa na haraka sana wanapokuwa sehemu kama zile?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hisia ya mwanaume ipo karibu sana tofauti na mwanamke. Mwanaume anaweza kaongea na simu tu, mbadiliko wa mwili ukawa unaingia. Na kadhalika, hata akipigiwa hadithi na mwanaume mwenzake akiwa simulia, anampa simulizi tu ya mahusiano, basi hata mfadhaiko unaweza kumuingia. Simu mimi na wewe jana tumelala pamoja. Na ndio maana ikawa kitandani napanda na shuka, napanda na shuka. Ili mradi tu.
Unataka kuniambia kwamba wanawake hisia zao ziko mbali?
Hisia zao ziko mbali sana. Pasipo kuzitafuta uwezo ukazipata.
Kwa hiyo ulizitafuta.
Ili lazimishe.
Dakika hiyo hiyo kitandani, yaani wewe. Hey. Haya. Ila leo hamna.
Sasa huyu hii mchumba utakutengeneza leo mabadiliko hili.
Moja moja.
Wanasema kuna na mambili mambili sasa.
Mahaba.
Unajua bachi wanao unadumaza. Karibu.
Asante, habari za hapa?
Salama.
Mnaendeleaje hapo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi, mbona hatujaonana?
Si nimelipia watu sita mimi.
Ni sawa umelipia watu sita. Unajua leo anatoka mtu wangapi?
Hivi Sefu na Saidi wameshatoka?
Bado watatokaje wakati pesa we unaye?
Ah, sawa, nitaleta jioni.
Naomba usinizingue.
Ah.
Yaani mimi sitaki mtu anicheleweshe hela. Yaani muda ukifika naomba uilete kwa wakati maalum.
Siwezi kukuzingua bwana. Tena unazailisha tena mbele ya wifi yako.
Huyu wifi?
Mke wangu.
Hongera.
So nimedanga mke.
Mke kabisa. Hongera.
Familia yao yote naifahamu.
Aha. Hongera wifi.
Mama Kijumbe huyo. Ndio atuchezea mchezo wetu. Jina langu sijachukua. Nikifa utaenda kuchukua 320,000. Yeye unampa 2000 ya Kijumbe. Haya, karibu.
Haya, mimi natoka.
Haya bwana. Salimia baba mkwe.
Haya, hamna shida.
Ah.
Abu, bora nimekuona. Maana nina dude linavyonifukuta hapo. Yaani nilivyokuona inasaidia. Maana nimeshindwa hata kupitia nyumbani. Maana nina dude, unalielewa dude?
Jambo gani hilo bibi?
Yaani huwezi kuamini macho yako. Hivi nimemuona Ngala na Sala. Wamekaa wenyewe wamejiachia yani kwa kujinafasi. Upo baba?
Ngala?
Wewe si unasemaga yule ndugu yako yule?
Ngala, Ngala, huyu Ngala huyu.
Huyo huyo Ngala. Yaani nimemkuta huyu Ngala ambaye wewe rafiki sijui ndugu ndo nimemkuta pale.
Sala huyu, Sala mke wangu mimi yule anayekaa nyumbani kwangu huyu.
Ndio huyo huyo.
Mimi ninavyomjua yule mwanamke na ninavyomjua Ngala, yaani Ngala leo anisaliti mimi. Ushauri wote ule anayenipa mimi Ngala leo yuko hivi. Alafu Ngala yeye anajua kabisa yule ni shemeji yake. Iweje akamchukua?
Si umesikia wewe na Sala mmeachana?
Hata kama tumeachana lakini sio kwenda kwa Ngala. Eh? Yaani yule anajua kabisa shemeji yake. Alafu anaenda kule anafanya nini sasa?
Wewe unamkumbatia kumbatiaga unasema huyu ndugu yangu. Sasa kwa taarifa yako, huyo huyo Ngala unayekataa wewe mwenyewe nimemuona kwa macho yangu. Yaani nimemshuhudia hivi kwa macho yangu.
Ngala, Ngala, Ngala. Hapana, utakuwa umemfananisha wewe. Wewe umemfananisha Sala. Mimi ninavyomjua Ngala hawezi kufanya vitu kama hivyo kwa sababu yule mimi ndiye mshauri wangu mkubwa sana. Ushafahamu? Kwa hiyo ni ile si hapana. Ngala hawezi kufanya majambo kama hayo.
Nimemfananisha mimi Ngala sijui wala Sala sijui. Si ndio? Sasa kama unataka kuamini kwa macho yako, nipeleke mimi nyumbani, niende nikabadilishe nguo, na nikitoka kubadilisha nguo nipeleke za watu zile za mchezo, mguu wako mguu wangu, twende nikakuonesha uwashuhudie, yani kwa macho yako ndipo utaamini. Si uamini wewe? Mjini hapa, wewe ukisema cha nini wenzio utakipata lini? Tena rafiki yako wa damu kabisa yule. Huko anakuzikana.
Ngala.
Ngala.
Mimi nakwambia vipi ndugu wenyewe tunaisha leo hii. Sote nikakubali mimi.
Wewe hutaki kuamini?
Ngala! Ngala! Wala nani leo kamcha huku.
Vipi? Mbona magari mengi?
Poa.
Yuko wapi sasa?
Wewe mwambie akutolee.
Mbona sielewi? Mtu mwenyewe yuko wapi?
Mwambie akutolee.
Sawa. Niite mkeka mke wangu. Ah. Tampia hapo.
Ah, nini? Mjini hapa baba, mimi si nilikwambia wewe unataka ujionee mwenyewe kwa macho yako.
Ndio tukae hapa. Ngala, si unajua kabisa shemeji yako.
Shemeji yako nani? Wewe umesahau eh?
Wewe
Ni mume wangu.
Sala. Wewe sifa unamjua sana wewe. Wewe bwege ni wewe. Sawa sawa.
Sala.
Mimi kuchukua acha huyo, acha ujinga. Wewe ndio ulioniconvince mimi kwa kukanishawishi mambo kibao, sio yule mwanamke mwache, sio hivi na hivi na hivi. Wewe ndio uliongea mambo yote hapa.
Chizi nini wewe?
Kumbe ni yako mchukue mwanamke.
Wewe chizi nini wewe?
Wewe nikikwambia badilisha sasa utakuwa na nini mimi nabadilisha huyu huyu kisigara kali anawaka huku na huku hana maana huyu. Huyu cha kumisi. Ana wewe unakusemaje? Unasemaje? Unasemaje? Umesikia? Umesikia wewe umesikia?
Sawa.
Mume wangu nakuomba, naomba.
Sawa, sawa, mshikaje, sawa, sawa, sawa. Wewe huyu. Mimi nakwambia safari ya kutisha busha nyama ya kilo 4 au kutupia jini shida bwana.
Watu wakufanya madini.
Wewe watu. Jini pumbavu. Mimi kusoma meda mkijiko wewe. Huyu kisigara kali cha kubimbi tu alafu wewe ndio chanzo cha matatizo na ombea wako. Wewe unaongelea mambo ya kuhusu. Unaiba mchezo wangu ya mchezo na mchezo naacha.
Acha tu mchezo,
Sawa sawa. Wewe afu ndio ngaa ujue na kuchenchia. Kijiko utaniambia nini bwana?
jamani.
Unaona? Unaona?
Lakini wewe uliniacha, wewe ulinifuta.
Na wewe naye hata umalaya.
Sisi nikubalie mambo. Sikiza basi. Sasa usidanganye. Eh? Usiniweke.
Sawa.
Mimi nawahi sasa.
Wewe vipi? Wewe umestuka sana.
Hamna. Sijashtuka.
Una agenda gani na yule? Niambia ukweli. Mna agenda gani? Unanificha. Sikia. Unachotakiwa wewe usinifiche mimi. Niambie ukweli. Amekutongoza?
Ndio, ndio.
Amekutongoza. Umemkubalia?
Bali.
Sasa sikia. We mkubali. Yaani mkubalie ombi lake. Sijui umenielewa? Ndio. Nataka umkubali kwa sababu kuna jambo mimi nataka nilifanye. Lakini hii siri mimi na wewe. Sitaki mtu yoyote yule ajue. Sijui umenielewa? Na ukishamkubalia uje uniambie kwamba tayari. Sijui umenielewa? Wewe nenda nyumbani.
Unajua wewe mwanamke, huo ubishi wako utakupeleka sehemu mbaya. Unataka kwamba mimi nionekane mbaya tu kwako, ila sawa, niko tayari kujibeba hilo jukumu la kuonekana mbaya kwako.
Unashindwa kufanya hivyo? Hapana mume wangu, mimba imeshakuwa kubwa sasa. Nimebakiza wiki 3 tu nijifungue. Kweli tumuue huyu mtoto? Mi siwezi.
Hivi wewe eh? Ikiwa mtu anaweza kumtoa mtoto wa miezi 9 na akatoka salama, utashindwa kumtoa huyu eh? Kwanza ukiangalia kabisa kwamba kabla huyu vikucha vyake havijachomoza, vijicho havijatokeza, ni samkana. Lakini kwa sasa hivi uzuri wake sasa, miguu, mikono na kichwa chake kilishakuwa kikubwa. Ukimpa madawa unapompa tunapokunywa, unapokunywa yeye kwa hivi anajiangusha mwenyewe. Mtoe.
Mi siwezi. Nimesema mi siwezi kufanya ujinga huo. Unataka nihatarishe maisha yangu?
Aha. Sasa nisikilize wewe kizimbea. Nakwambiaje, unachokitaka nitakupa. Shenzi wewe.
Sasa mama, yule mtu ambaye nilikwambia ndio huyu. Na wewe hata akikuwekea gugu gani usiondoke. Unaona mtoto mbichi kama baba ibichi inapochomoza kiembe ntengu ile. Unaona? Hii yote kwa sababu ya ubishi wako mama. Mjinga. Wewe mimi nilikuambia kabisa huyu muondoe, haya yote asingejitokeza. Unaona? Mke wangu, mji wetu. Sasa wewe nyumbani kwenu kwa wazazi wako kajifungue, mkajifungue wote. Usiniangalie mimi ukaniambukiza ulana wako wa mimba. Twende. Kisha.
Wewe ni kama mdogo wangu. Hupaswi kufanya hivi unavyofanya. Tafadhali naomba uondoke, wache ndoa yangu ikiwa salama.
Mtoke. Aliyekupa mamlaka haya ya kuniambia mimi nitoke mundani wewe nani? Wewe ndio umeleta mundani? Na alafu kwa nini ndio nimeshikilia ndoa yako? Ndoa yako ni wewe mwenyewe na upuuzi wako. Hivi ungetoa hiyo mimba unadhani sasa hivi angekutana na kuta? Angalia na wanaume wako wabebea mimba.
Binti, hivi unajua uko ndani ya himaya yangu na naweza nikakufanya chochote ninachoweza.
Jaribu.
Sitaki. Tu mtu tangu mbali kule. Nasikia makelele yenu. Kuna nini hapa kinaendelea? Nini?
Muulize huyo.
Sasa wewe unaniambia ni muuze huyu, mimi sina mamlaka ya kugusa mke wangu. Alafu wewe amekosea nini mpaka umbwatukie? Hivi wewe mtoto unatafuta nini katika moyo wangu? Nini unachokitafuta? Mke wangu. Kapi. Wewe shida nini? Naona siku hizi umeshaota mapembe na mdomo wako sasa hivi umeshafikia kwa hatua ya kumpayukia mke wangu. Mshenzi wewe. Mtu anakupikia, anakupa chochote unachokitaka, bado tunamwekea roho mbaya. Nitakupiga ngumi wewe hadi serikali ione mimi mtoto wa gaidi. Nguruwe pori wewe. Usiniangalie. Usiniangalie wewe. Bila uzi ya nguoni. Yaani ninapokuona wewe, hata huyu akikupikia chakula mke wangu, ukimpikia chakula huyu na ukampa yale, atakusema chakula kibaya, tayari kashaingiza katika tumbo lake. Wewe ingekuwa sipo nje, haya mambo mungefanya ndani. Yaani mimi ningekubali kabisa kupiga wewe roba, huku napiga mabusu. Huku napiga mabusu wewe roba.
Mume wangu, mume wangu, najua jana nilikuudhi. Naomba unisamehe, lakini naomba unifanyie uungwana, unitolee yule mtoto.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua mimi maandiko nimeyasoma. Tena nimesoma vizuri tu. Maandiko yanasema hivi: pindi mwanadamu atapopata mtoto wa zinaa, siku ya hukumu mtoto atamfanyia usumbufu baba yake. Atamng'ang'ania baba yake. Sasa mimi kwa kuliogopa hilo na kuliepuka, na ndio maana nikakwambia kabisa muondoe huyu mtoto ili asije kuwa kikwazo. Mimi naingia peponi na ukaribia mlango wa pepo ule. Nakaribia kuingia tu, na yeye kwa ujinga wake na usumbufu wake ananivuta nguo. Baba, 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 sitaki hiyo. Wewe endelea kumng'ang'ania huyu, utaona sasa siku ya hukumu yake huyu jinsi atakavyokuzungua. Na hata kama ukinipigia mikelele wakati mimi niko peponi natamba, Kiite mume wangu na kukana. Mungu atasikia tena.
Toka, unang'ang'ania nini? Toka! Twende, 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 ongoza mwenyewe, ongoza. Haya, ongoza, ongoza mwenyewe. Ongoza, mshenzi wewe. Nitakuua. Nitakuua. Wewe leta begi yake, lete. Leta begi.
Dada, naomba
Weka kwa, kwa. Haya, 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 haya. Wewe unatafuta nini? Unatafuta nini? Unatafuta nini? Ah, naomba ondoke sasa. Haya, toka. Nenda, nenda.
wangu mimi teta wapi lakini baba?
Wewe umetoka wapi mpaka mtu utaenda wapi?
Amudeni.
Yaani mumeo wewe, mtoto wao, wewe unataka mimi nikuue serikali nione mimi nyani au? Toka. Toka. Wewe usifungulie hapo, usifungulie hapo wewe. Wewe. Tena usizalie hapo wewe mtoto. Wewe usizalie hapo. Usizalie hapa. Usizalie kule hapo wewe. Wewe. Hakuna kusaidia, hakuna. Acha. Hakuna. Mungu. Huku kuna nini? Toka mtoto.
Kinachoniumiza hakuonyesha huruma hata kwa mtoto wake. Alitukokota na kututelekeza pasipojulikana. Tuliishi katika maisha magumu sana, huku tukihatarisha maisha yetu.
Pole sana rafiki yangu. Ama kweli moyo wako umepata ghadhabu nzito sana, na una haki ya kuwa hivyo.
Umelala? Ah. Sasa wewe mke.
Mambo vipi?
Sawa, vipi hali?
Shwari kama kawa.
Mama.
Ah, samani. Kiu imenibana sana yani. Yaani nimeshikwa na kiu. Hebu nisaidie maji ya kunywa kama yapo kidogo.
Ah, maji ya kunywa. Zalia. Zalia mama. Mletee maji mgeni. Karibu ndugu yangu ukae.
Asante.
Naona umetoka mbali sana. Ah, ulikuwa na kiu?
Asante. Nilikuwa na kiu sana. Ah, unajua nimetoka mbali.
Ah.
Ah. Sasa wacha niendelea.
Ah, unaenda? Sawa. Unajua kuna kitu hapa mimi kwa maarifa yangu. Yaani nauona kabisa kuna mchezo ambao mimi nauchezewa hapa. Kuna usaliti ambao utakaofanyika. Wewe jiulize, mtu katoka kule mbali yote. Angalia mama nani yule pale asimama. Na ile bomba lile ameshika hata kupompu kunywa maji mpaka japo.
Nimeanza.
Nimeanza nini? Watu hapo, watu wa mji wanang'ongwa. Wakishaona kwamba mtu kaleta chombo kipya tu, basi lazima kimendemende. Sasa kwa taarifa yake, siku nyingine hapa hataki omba maji ya kunawa. Makofi. Wapi? Hivyo uchoki jamani. Tanga hii.
Ile kazi ndogo sana baba. Ile kazi mimi nimeshakamilisha kila kitu. Michoro yote nimeshaichora. Kwa hiyo sisi tu kuamua sasa hivi tu tuende tukamkamate yule bwana, tunamkamata.
Kwa maana ya kumzaa mtoto kidume. Yaani umenifurahisha sana. Maana mimi nilikuwa nahangaika naye sana, kila nikipita wapi na naweka mitego yangu namkosa.
Sasa wewe umefanya jambo zuri, umekuja na wewe umefanikisha. Safi kabisa.
Na unajua kwa sababu gani? Yule ni mtoto mdogo. Umeona? Kwa hiyo hakunisumbua sana kichwa. Ila nilichokifanya tu mimi nilimshirikisha nani mwenyewe. Zaria nilimshirikisha katika hili, ili mradi aweze kuturahisishia katika kulifanya hili. Lakini kwa sababu mwanzo alikuwa ananiogopa ogopa Zaria. Kwa hiyo nilipomwambia tu kweli, basi kila kitu kikawa rahisi zaidi. Kwa hiyo sasa hivi hapa sisi tu tuamue. Twende leo, kesho au kesho kutwa, safi.
Sawa sawa. Na kingine imesaidia wewe kwa sababu mgeni hakujui. Kwa hiyo ulikuwa unapita pale unapita pita pale. Basi yeye alikuwa anaona ah, huyu mtu tu. Wala ni najua hiyo tu. Na angekujua tungeharibu hiyo, lakini safi umefanya mwanangu.
Kweli na mimi nahisi hivyo kweli.
Na sasa hivi mwanangu, mimi ninavyoona swala lote utakuwa unafanya wewe, kwa sababu tekniki zote sababu mimi nakusikiza wewe, wewe ndio unayekutegemea. Kwa sababu ndio unajua mambo yote, wewe umetoka mjini bwana. Utaniambia bwana hivi mimi nakusikia kufuata wewe tu mpaka tuna
Hatutakiwi tuwe tuna haraka. Tunatakiwa kidogo kidogo, yani tumuache kabisa ajisahau. Akishajisahau sisi ndo tunamuingilia hapa, tunaenda kumkamata.
Sawa sawa.
Vita nzuri ni ile ambayo kumjua adui yako. Hii vita tumeshashinda kwa sababu sisi tunamjua adui yetu, ila yeye hatujui sisi.
Nani? Nani?
Wewe njoo huku nje wewe.
Shikamoo mzee.
Shikamoo mzee. Leo ndo 40 yako imekwisha.
Unakuwaje?
Aha. Unajua wewe mshikaji, hela yako mimi nimeshaijua. Umeona? Wewe nyinyi kwa nini mmekuta nyumba ngapi kule mmeshindwa kuomba maji na lile bomba lile pale lile mpaka mje hapa? Unaona kabisa kwamba hichi ndio kituo cha maji. Sasa kwa taifa lenu mwanamke wangu nimeshamwambia Zaria kwamba hakija mtu yote usimpe maji na maji nimemwaga yote. Zaria njoo, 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 njoo na hela zao. Njoo. Mimi nilikwambia kabisa kwamba huyu kungurusi na atarudi.
Hapa ndio shuleni. Eh? Baba. Huyu unaona? Umeona? Nilikuwa nakwambia
Wasikia mwanangu, nikwambie kitu. Yaani juzi hapa nilikuja nikakuomba maji, unajua. Alafu lengo langu mimi kabisa lilikuwa sio maji. Yaani ilikuwa maji sio lengo langu kabisa. Lengo langu ni kuja kuthibitisha juu ya huyu binti. Mzee alishaniambia muda sana kwamba wewe unamfuatilia sana huyu binti. Na mdogo wangu ni mwanafunzi. Umenielewa vizuri? Na nimethibitisha mwenyewe kwamba wewe unaishi naye huyu mdogo.
wewe
Kwa leo hii tumekuja. Yaani nataka tumalizane na wewe.
hakuna kumaliza naye huyu tumpeleke kwenye sheria.
Kwa sheria nini?
Tunaondoka bwana hataki.
Mzee nisikilize sawa, mimi nakaa lakini nisikilize kwanza. Umesikia? Mimi angeniambia mwanafunzi mimi huyu wala hayo yote nisingeyafanya. Umesikia, msikia mshikaji? Umesikia?
Sikia, mimi sisikii chochote kile.
Mimi sijaharibu.
Huyu tumchukue tuondoke naye, na mimi kuja kwako umenisaidia kwa sababu kila siku nilikuwa najua hizo habari.
Unachokizungumza mimi sisikii. Yaani hapa kinachotokea. Oya. Kinachotokea. Jiandae twende polisi.
Polisi kwa nini tena?
Unajua gharama nilizopoteza kwa huyu?
Sijui nyingi tu.
Umeshaua huyu tayari.
Sijaua huyu, sijaua. Simama kuona.
Umeshaua wewe, nakujuaje wewe?
Mimi mzima huyu.
Wewe nakujuaje?
Mimi sijaathirika.
Mimi nakujuaje?
Oya, mwanangu fanya mnazo.
Sijaathirika mzee.
Peleke bwana.
Mimi nifanyaje?
Tuondoke polisi.
Sasa polisi tunafanyaje? Naomba tumalize, naomba tumalize, tumalize.
Wewe tuna mahitaji.
Mimi natoa 200,000.
200,000. 200,000.
Yaani mwanangu wewe unaona?
Usikilize. Mzee.
Umeshaua huyu.
Mimi sijaua. Si huyu hapa mzima, simama ukuone baba yako, simama.
Umeshaua 200,000.
Simama. Sio mzee anatembea.
Haiwezekani. 200,000.
Sasa
Sasa kwanza na hii bila 200,000 na save, ina save kabisa. Sasa tutaenda wapi?
subiri baba. Baba subiri. Nataka milioni 2.
Sasa milioni 2 napata wapi mimi jamani?
Tena baba
Kama una milioni 2 basi sawa, tuondoke kwa serikali nini?
Sasa mimi sina milioni 2.
bwana anatuchelewesha, tuondoke naye bwana.
Sasa
Unasemaje?
najidhamini mwenyewe kiume.
Unajithamini nini?
Najidhamini.
Naingia ndani.
Sema mwenye, sema mwenye, sema wewe. Naona habari yako wewe.
Najidhamini. Naingia ndani, nakusanya kila kitu, nabeba kitanda naleta nyumbani kwenu.
Wewe mwanangu wewe bora. Hapo unafanyaje?
Polisi, polisi tena kulipa huko.
Tunamchelewesha bwana.
Jamani, sikilize sawa. Inabidi nitumie akili kwa akili zangu mwenyewe. Natoa hati ya nyumba naweka nani mzamana.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Mzee njoo, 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 njoo.
Mimi siingie huko ndani, siwezi kuingia.
Naleta. Hizi hapa. Hizi hapa. Ni mimi mwenyewe hapa. Unaona Ngala Kisengele.
Ngala Kisengele inaonekana. Sasa hii pona pia hiyo hamna pesa.
Ilicho kidu nani kidudu hapo kilikuwa
Hebu angalia wewe bwana, hii itakuwa sawa hii.
Siwezi kufanya uone kwenye shida tunafanya uone tena.
Hebu kaa chini kwanza.
Kwa sababu tunataka kwa mwana.
Ah, bwana mnakaa wote ndani inakuwaje leo?
Sio leo sasa.
Wewe bwana, mimi ningekuwa nini ningekutumia sheria mkononi ningekupa.
Baba.
Niponde.
Baba. Hizi ni hati halali kabisa hii. Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumemalizana naye.
Hapo sawa.
Ila sikiliza mwanangu, nikwambie kitu. Yaani hivi vitu au hii hati haina thamani kabisa yani mbele ya mdogo wangu. Sasa kama leo tumelimaliza, nisije nikakuona naye tena. Siku nikija nikikuona naye tena na kufanya kama kumfanya yeye.
Ndio ndio hapo inatakiwa, lazima ufanye hivyo.
Nasemaje mimi
Wauni dawa yao ndio hii.
Nasemaje mimi nitakuwa mjinga? Unaona? Kwa sababu mimi wewe sikiliza na kuambia mimi hataki mzee mshankataa tayari mwanao.
Arudia wewe bora urudie.
Sawa.
Sawa.
Wewe kajiandae tuondoke.
Tuondoke.
Ah, msiondoke. Sasa mimi kinachoniumiza hapo sasa nisikilizeni, mimi na wazo. Kwa sababu watu wakija hapa, mapolisi wakija wakivamia usiku, wakanikamata mimi wakaniambia hebu tuoneshe hati yako ya nyumba. Alafu nisipoonekana nisipotoa wataona mimi jambazi au mwizi. Kwa hiyo mimi nachokiomba nijidhamini mwenyewe, chukua mzigo wangu, nitoke, alafu mambo yangu yatakuwa mazuri narudi. Kaeni tu kwa amani mzee.
Unaona unaje?
Siwezi kuondoka mimi.
Sawa.
Sawa, ndio sawa.
Tuachie tu.
Tuachie nyumba sisi.
Wateja gani kila siku kusumbua hivi? Sasa bwana nifanyia hivi. Tangu Juma sisi kulia pesa yangu huku au kulipia tuende. Ukamwa wingi wangu manefu. Afika ipo mashaki yangu.
Au kuua kwa pesa alipe. Alipe.
Amezoea kila siku wao tu. Sio. Piga, piga sasa piga.
Mbilu.
Kwa ajili ya pombe.
Umeichangia. Wewe
Kifika yeye tu hapa.
Ningekuwa Israeli nishachukua. Wewe raia. Wewe raia.
Umeona? Umeona?
Kweli nenda basi.
Mwacha mimi hapa nitalipa.
Watoto Tunakupeleka kama nini kuonga basi?
Wewe sitaweza kitu moja. Kilingina na mambo umeme. Wapi kuna ogopa?
Wewe chizi.
Lazima hapo fokana mjini. Kilingina
Wewe Kariakoo.
yako.
Kariakoo paliwa.
Wewe yako ya maziwa.
Yako hayo mashavu.
Kitu gani kunakukuta ili ni kwetu wote. Ili ni familia kwetu sisi. Hivi leo utapeleka wapi au utaambia kitu gani? Ninachohitaji ni mjinga anatoa wapi? Baba ni kwa na utu mimi. Takasira, sikiliza. Sasa mimi ndio wanijua, nifakiri mzima wanijua, nitakuachia wote zaidi ya huyu. Toa wapi? Wanaingia ndani na kuvaa kitamini. Yaani wako nje. Yaani utaona huko nje. Najua. Najua mbona unaogopi? Kwani kwa mkataba hivyo mimi kitu gani? Hii nyumba ni mali yetu. Hii nyumba ni mali yetu ya wazazi wetu. Mama, tazameni anachokupeleka kichini, tazameni mimi nimeshuhudia, nimekubali kabisa. Nimekubali kabisa kwa hivi.
Yaani kitu kipo vizuri. Yaani ametengeneza.
Ah, hii mimi sielewi. Mnazi ndio kila kitu kwa mbwenda, michaichaini nini kila kitu ndio safi.
Na
Kwa makurusa, yani ukisifika kwa makurusa ndio kila kitu unapata real yenyewe kabisa.
Najua huyu mdada anajua kuchagua pombe. Na ikachagua pale pondeni.
Alafu ana hekima. Na ndio maana kila anachokifanya kipo safi kabisa.
Mimi nishawa. Wewe mjinga. Wewe glasi yako hapo. Unasafiriaje kinyesi? Wewe huyo ngai nani ngai Sajima sio ngai Mangoja unamtaka. Ani umpati ngo
Nisikize. Tuheshimiane tena, tuheshimiane kabisa. Wewe ng'ombe mmoja usije kubishana na mimi. Alafu isitoshe wewe uwezo wa kunywa pombe.
Wewe nataka kuonesha kwa mimi. Opa!
Glasi moja.
Mwambie mimi napiga ngome. Wewe ujinga.
Haya moja.
Glasi moja tu umechanganyikiwa.
Anakuwa wewe unataka kubishana na mimi?
Wewe unajua wewe ushafiwa. Umefiwa. Umefiwa.
Tuheshimiane. Kwa mvua huko. Tuheshimiane.
Maamuzi. Sasa nioshe juu ya pesa. Mpe vitu mkomea. Komea.
Mwambie kuongeza. Mwambie kuongeza.
Leta mzigo mama.
Wewe hakufurahi na wewe. Wacha mimi kiwawa. Wewe mbao na ando, na wewe mwenyewe umeandwa.
Samuel, mambo ya majina sawa wewe sawa. Ya wewe pesa unayo kweli? Shida hebu muoneshe kwa kuongeza round kingine. Mwambie mwa. Weka weka weka.
Wewe ni mzi wa shira. Nishaujua wewe ni mzi wa shira. Unajipendekeza. Na mwanaume siku zote hawezi akahamisha anaongea pombe. Una ujinga.
Hebu angalia videvu vyake havina ndevu.
Na wewe ndevu wewe. Babako mzazi kabla hajafa akutafuta.
Imeisha.
Wazazi wangu, hakuna shina lisilokuwa na matawi. Nimehangaika hangaika, hatimaye leo nimerudi. Naomba mnisamehe wazazi wangu. Sina pa kukimbilia mama, sina pa kukimbilia mama yangu. Nimekosa, lakini nimekosa. Nimekuwa mkaidi, kila unachoniambia sikuwa nasikia. Nimemkosea mdogo wangu Salimu, nimewakosea majirani zangu, nimewakosea watu wengine, nimekuwa mwizi. Nimechoka baba yangu, tazama nilivyochakaa wanangu. Mama, hakuna anayehitaji tena, hata Mungu wangu. Naomba mnisamehe, nisamehe wazazi wangu tafadhali, sina kimbilio tena. Nimemkosea na mdogo wangu, nimekuwa mpumbavu, nitaacha pombe wazazi wangu. Samehe mama yangu, nisamehe, sirudi tena, nimeilika. Kama nilivyoanza kukuambia Sara, ukiona mpaka nimenyanyua mguu wangu kuja kwako, maana ni jambo la msingi na analia sana, na mateso anayoyapata laiti kama ungalijua, sidhani hata kama leo ingesikia hatua yote. Ubora wa Salimu amenizidi mimi mara, mara, mara nyingi, naweza kusema upendo alionao Salimu ni mkubwa sana. Kuna muda anajifunza kupitia yeye. Hebu jaribu kukaa na utafakari hili swala. Anateseka, anaumia. Sasa kama mtu ana upendo wa dhati, ana upendo kutoka moyoni, ana mahaba ya kweli, kwa nini apate mateso? Laiti kama ungeiona hali aliyoamka nayo leo. Hapana, nakuomba sana Sara,
Unachoongea huenda kina ukweli ndani yake, lakini kwa rahisi rahisi siwezi nikafanya maamuzi. Nimepitia maswaibu mengi sana kuhusiana na wanaume. Kiukweli 90% ya wanaume yaani nimetokea kuwachukia. Wameniumiza sana, nimelia sana.
hebu nisikilize nikwambie kitu. Mimi najua sana umepitia changamoto nyingi, umepitia maumivu makali, lakini ilikuwa ni muda mfupi tu kuweza kumsoma Salimu. Ilikuwa ni muda mfupi tu kuweza kujua wapi kuna mapenzi ya kweli. Anakupenda. Nimetumia muda mrefu, nimetoka mbali kuja kwako. Siwezi nikawa ni mpuuzi. Ni mtu ambaye nimeangalia, nimeona na nimejua hivyo. Ana mapenzi ya kweli. Mdogo wangu ana mahitaji, anakuhitaji. Ni kijana mmoja mtaratibu sana, nafikiri unamjua. Siku zote kuti la mazoea ndio linamwangusha mgeni. Wanasema mkubwa akosei. Hapana, nimefanya makosa makubwa. Hakuna mtu ambaye angeweza kuvumilia, sio jirani, sio ndugu, sio rafiki. Na leo sina budi kukiri kwako, shehe wangu Salimu, naomba unisamehe ndugu yangu, nimekosa sana, nisamehe.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Na mimi nilichokiamini ni kwamba Matawi hayawezi kujisifu kama wao ni matawi kama mizizi chini haina maji. Mimi niliamini kwa nafasi yako ungeweza kulifanya hili lifanikiwe. Nachomaanisha ungeweza kuwa upande wangu mimi. Lakini pia niliamini kwamba haya ni mapito tu. Niliamini haya ni mapito kwamba unapitia katika kipindi kigumu sana. Lakini nitaka ufahamu kwamba huu ni mji wetu ambao tumeachiwa na wazee wetu. Ni mali yetu sisi. Hakuna mwingine wa kuutunza na kufanya uendelee kuwa zaidi ya mimi na wewe. Lakini kilichokuwa kinanishangaza ni kwa nini wewe ulikuwa vile. Mimi nilipokosea ni wapi? Lakini nikawa nafikiria wazee wametuachia mji, wameacha nyumba hii, wameacha hiki kiwanja kikubwa tu, ni mali yetu. Kama tungefanya vile ambavyo wewe unataka kufanya, tungewaeleza nini hawa wazee? Na ndio maana mimi nikawa nang'ang'ania katika msimamo mmoja tu. Siwezi kufuata akili yako unavyotaka. Kaka Shila, huu mji ni wa kwetu wenyewe.
Sawa, nafahamu. Nafahamu. Ndio maana nimekuomba radhi. Naomba unisamehe kabisa. Najua nilikiuka maadili nikaenda kinyume kabisa na utaratibu. Tafadhali nakuomba.
Shila, mimi nilishangaa sana kuona upo katika hali ile. Kwa nini ulibadilika vile? Nikajiuliza ni wapi mimi nilipomkosea kaka yangu, ni wapi? Lakini imani nilikuwa najipa kwamba wewe bado ni ndugu yangu. Ulianza wewe nikafuata mimi. Ila nashukuru kwa sababu umelijua ambalo umefanya. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekusamehe. Nimekusamehe kwa moyo mmoja. Nimekusamehe kwa moyo. Shukrani sana. Nimewakosea. Nimekosea mke wangu. Moyo wangu unaniuma sana kwa ubaya wote ambao nimeutenda. Mke wangu, nimekosea. Nimefanya mabaya sana kwako. Lakini naomba unisamehe mke wangu, naomba. Mimi ni binadamu mke wangu. Kweli. Kweli mimi nimekosea. Naumia sana.
Ngala, sikujia hayo. Nilichojia hapa ni mwanao Melvin. Melvin amekuwa akinisumbua sana kutaka kujua wewe babake. Melvin, huyu ndo babako.
Baba, baba, mwanangu, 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 baba, baba, mwanangu, mimi ni baba yako.
Salim, naomba unisamehe kwa usumbufu wote niliokufanyia. Unajua haikuwa rahisi kukubalia kwa sababu ya matatizo niliyopitia katika mapenzi. Kiukweli nimeteseka sana, na hata ulipokuja kwangu niliamini wewe na wale niliokuwa nao mwanzo Ni wale wale tu. Lakini naona utofauti. Leo nimekuja na jambo moja tu kwako. Nimekukubalia Salim.
Sara, unachokiongea unanitania? Umekuja kunijua kimimi, sio? Unakimaanisha unachokiongea?
Salim, ninachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Kwa nini kutanie? Ni mara ngapi umekuja kwangu nikikusumbua na kukufukuza? Huwa sina utani na wanaume hata siku moja.
Sara, tafadhali, kama umekuja kwangu kwa lengo la kunitania, tafadhali naomba uniambie. Nakuomba, ila kama unamaanisha, naomba uniambie, niambie ukweli.
Nimeridhia uwe mume wangu, lakini kwa sharti moja tu. Naomba umpende mwanangu Vini. Vini ndio kila kitu kwangu. Vini ndio maisha yangu mimi. Siamini kama
Sara, nakupenda pia, na ndio maana niko hapa. Niko hapa kwa ajili ya mapenzi yako tu, na ndio maana sikujali hata ulivyokuwa unafanya. Nakupenda sana na naongea kutoka kwenye moyo wangu. Sasa hivi moyo huu. Asante sana.
Baba, umeona dhambi zinavyokutafuna na yote uliotaka mwenyewe.
Mwanangu, kweli mimi mkosaji kwenu, nimewakosea sana, nimefanya dhambi ambayo isiyofaa, ukatili mkubwa sana nimeutenda kwenu. Tazama maisha yangu nilivyoharibu kwa ujinga wangu, kwa upumbavu wangu, nimeamua kupoteza kila kitu chenu, kila kitu. Inaniuma sana mwanangu, kikweli naona aibu hata kukutazama. Natamani nimwombe msamaha mama wako ili aweze kunisamehe mimi, ili mradi ninapoelekea safari yangu iwe salama tu. Najutia ujinga wa dhambi niliyoitenda kwenu. Najuta. Nishike baba yako. Ona kwa nini nilikuwa mjinga kwako. Mwanangu, mimi nani yako?
Baba,
Usinichukie, usinichukie mwanangu. Sawa baba, sawa.
Baba.
Baba, amka ukaende kuongea na mama. Baba, niache peke yangu. Mama nakusamehe. Nenda kwa muombe msamaha baba. Nenda kumsamehe mama. Mama atakuelewa. Baba! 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 Mbona niache mimi? Baba! Mama ashakusamehe, rudi baba. Usiniache peke yangu. Nishakuzoea baba. Familia nzima tuko hapa. Rudi babangu. Rudi tukae wote.
Vini, baba tayari ameshakusikia mwanangu, sawa eh? Atakuja kukuona kesho, umeelewa?